Mbona unanizungusha zungusha tu, jibu langu silipati.
He, unanitaka? Mimi utaniweza?
Sasa wewe unanichukuliaje? Mimi nitashindwaje kuweza wewe?
Kwa siku mimi nakula 30,000 40,000, utaniweza? Kwanza nakuonea huruma sana wewe.
Hizo gharama shida ndogo kwangu. Mimi nitakufanyia kila kitu ambacho nakihitaji wewe.
He, kweli?
Oh, sawa. Shida ndogo kwangu hizo. Kwa hiyo vipi sasa, maana tunaenda ghetto?
Eh, tunaenda.
Sasa na hizo nguo vipi? Umevaa nguo kabisa za shule kabisa hapa.
Hizi nguo za shule hizi. Yaani hata usiogope wala nini. Sawa, usiogope. Hapa tunapita kutoka getoni kwako. Au unasemaje?
Sawa.
Ila nikifika pale nafanya jambo langu, anipa hela yangu mimi najichenga, au sio?
Au sawa. Mimi nitawahi chapu yani.
Haya poa. Ila ukichelewa
Nitatunza muda. Maana mimi napendaga sana kutunza muda yani. Tutafanya tu chapu, tutarudi fresh.
Chaupepo, vipi hapa sasa hivi?
afa kila siku nishakwambiaga sitaki unifuatilie kama mambo yangu. Mbona nifuatilie fuatilie kama hivi? Nishakupaga onyo hii ya mara ya pili, sitaki unifuatilie.
Oya blaza, vipi?
Huyu ni mwanafunzi wangu.
Mwanafunzi wako?
Mwanafunzi wako kivipi bro?
Huyu mimi ni mwanafunzi wangu nimemfundisha.
We baby, sio kweli. Huyu unamwona kanitongoza, nimemkatalia. Kwa hapo naona mimi na wewe leo yake namuuma, ndio maana sasa mimi mwanafunzi wako, sio mwanafunzi wako mimi upo.
Oya blaza, hebu achana na sisi basi. Wewe endelea na mishe zako bwana.
Tuondoke mpenzi.
Chaupepo, nimekuita hapa kuna kitu nataka nikushauri. Kwa nini Chaupepo sasa hivi umekuwa hivyo, umebadilika? Tofauti na nilivyokuzoea. Sasa hivi umekuwa tofauti. Alafu mimi nakujua toka hapo form 1 mpaka sasa hivi hapo ulipo. Mitihani yako imekuwa sifuri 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 kabisa. Kwa nini umekuwa hivyo?
Nikuulize kitu. Unanifuatilia kama nani? Babangu, unanipa kula? Yaani umenitoa kote huko katika mihangaiko yangu, naenda mwenyewe nazurula. Umenileta huku niambie upuuzi wako? Tena kwanza sitaki siku nyingine nikiwa natembea katika mingo zangu kunisimamisha simamisha kuniambia ujinga wako na unaniambia sasa hivi. Sawa? Kwanza cha pili ninachokwambia, mimi sio mkeo. Sitaki unifuatilie. Na laiti ungekuwa unanitaka toka mara kwanza. Kwanza sitembei mimi na mwanaume mwenye ndevu afa hela hana. Unatembea tu muda wote mikono mfukoni, hata mia una mikono ya nini mfukoni, toa humo. Tena usipende kunisimamisha. Tena sasa hapo kwanza unapoteza muda wangu. Naenda zangu katika mingo zangu, usitaki kunisimamisha tena siku nyingine.
Ila kwenye mazingira ya pale ya shule unayonaje sasa hivi? Ila kuna kitu bwana mimi nataka nikwambie. Huyu Chaupepo leo saa 4 nilimtoa pale kwenye eneo la shule nikamleta pembeni ili nimshauri jambo, lakini nilichokutana nacho
Nini tena?
amenizalilisha mno na amenitukana mno na sikutegemea. Na hilo sio kunizali, amenifedhehesha.
Unajua hili swala la Chaupepo nilikuwa nimeliona toka muda mrefu sana mwalimu. Ila nilikuwa nalifanyia uchunguzi, sema mwenzangu umebahatika kulibaini mapema sana. Na umenipa huu mrejesho. Ni kweli, unajua huyu ni mwanamke na anakutana na makundi tofauti tofauti. Na unaposema amebadilika kiukweli, taaluma yake imeshuka tofauti na mwanzo. Unataka niambie sasa alichokutukana kakutukana hasa nini wakati unamfikishia swala la elimu?
Kiukweli siwezi kusimulia. Ni kigumu mno.
Pole sana. Unajua mimi ni mwalimu nilotoka mkoani kidogo na uelewa na ueledi wa kuwafundisha wanafunzi kama wa kidogo wenye jeuri. Jinsi makuzi ambayo nilokuwa ya kula miogo na nini mpaka kufikia hii hatua, najua na uelewa namna gani mwanafunzi naweza kumrudisha kwenye njia. Kwa hiyo usijali mwalimu wangu, hili jambo tutaliweka sawa tu. Na huyu atarudi na atakaa kwenye njia kama wanafunzi wengine.
Sawa, ila kinachonishangaza kwamba mtoto mwanzo hakuwa vile. Sasa hivi kwa nini amebadilika? Na mwanzo alikuwa vizuri tu mno.
Huyu mtoto wa kike kuna mambo ndio atakuwa anamchanganya hapa mtaani. Sema usijali, sisi tutajua tutafanyaje. Huyu mimi nitamnyosha, niachie mimi hili jambo hili, umeona?
Madam, shikamoo.
Marahaba, vipi mbona unalia?
Madam, ticha ananitaka.
Nini?
Ticha ananitaka.
Hem, subiri kwanza. Huyo ticha anayekutaka wewe mume wangu mimi au ticha yako gani?
Mume wako.
Kwa mtoto tusichanganyane. Tunaelewana? Huyo mume wangu mimi akutake wewe na majuba yako afu mimi anamwachia nani?
Alinitoa nani nje na shule kule kanipeleka vichakani kule kaniambia ananitaka.
He?
Odi. Feti. Feti. Nimefuata hela yangu.
Hata salamu.
Hamna salamu hapa, nimefuata hela yangu.
Shoga yangu. Basi niangalie basi jioni kama kuna dili langu hapa nasikilizia. Tikitiki tu shoga yangu, jioni tunakuja mwenyewe kwako.
Feti, ushalipa maregesho yako. Mimi maregesho yangu bado. Kwa hiyo mimi ninachotaka hela yangu Feti.
Najua shoga yangu, najua. Kuna dili hapa nalisikilizia. Tukifika tu jioni nakuletea mimi mwenyewe kwako. Hata tuna hata hapa usije.
Feti. Feti. Feti, naondoka. Nikirudi jioni tutaonana wabaya. Sawa. Naondoka.
Wakati anakutoa huko nje uko umekufa au uko na akili zako timamu?
Yeye alikuwa anataka kuniagiza, akaniambia niende dukani, ndo kanipeka kule nani vichakani, ndo kaniambia ananitaka. Nikamwambia mimi sitaki, bado nasoma. Sasa ukiachana na hivyo, asubuhi wakati naenda kule ofisini alikuwa ananishikashika.
Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu.
Mimi hapo niambia nyumbani kwake kuna migogoro, aliziki na anachokipata kwa mke wake, ndo mami kanitongoza.
Subiri kwanza. Unanichanganya. Hivi mwanaume mimi ananitafutia nini? Yaani kwangu wenyewe.
Mimi ndo alivyoniambia hivyo madam, kaniambia mimi nyumbani kwangu nimegombana na mke wangu, kwa hiyo mimi ninachokitaka mimi sipati, siliziki na ninachokimani ninachokitaka. Ndo kanitongoza, kaniambia mimi Chaupepo mimi zako mimi nakupenda, alafu mimi na mke wangu tumetengana. Kwa hiyo mimi nikamwambia mimi ticha mimi sitaki, yeye bado ananing'ang'aniza tu.
Bas. Sasa fanya hivi. Uacha kufanya nenda, mimi nitaongea naye.
Haya, mwambie mume wako mimi tu sitaki.
Jamani, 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 jamani. Magonjwa sina, mnataka mniue, sijazeeka mimi.
Huyu mwanaume huyu anachokitafuta atakipata.
Hello wife. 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 Wow.
Wewe ishia kwa.
Wife, mbona sikuelewi?
Usielewa nini? Hivi mme wangu ni kipi ambacho ukipati mpaka ukwenda kuchukua kile mwanafunzi kutembea nacho?
Unamaanisha nini unachoongea hivyo?
Uelewe mwanafunzi au hujui neno mwanafunzi? Yaani usipige hata hatua moja, ishia hapo hapo.
Wife, kwa nini unakuwa hivyo?
Sio nakuwa na nitakuwa endapo utaendelea kufanya upumbavu wako. Haiwezekani unanizalilishe mimi wewe kwenda kutoka na mwanafunzi. Elimu yako imeishia wapi mpaka uende kuchukua wanafunzi? Hata ungetembea na elimu nzuri ungejua una maana. Sikiliza. Kama umenichoka ni bora unirudishe kwetu. Au kila mtu afanye mambo yake kuliko uizi zao unazoniletea. Hivi unafikiri mimi nikitoka hapa ningeenda kwa ofisini mimi nakuwa namwangalia nani kwa ujinga unaofanya?
Wife, ni kweli nilimuita pembeni na nikaongea naye kweli.
Hivyo mwanaume ni mjinga kiasi gani? Unaona mimi ni chizi? Unaona mimi chizi? Yaani na upumbavu wako kwa hujui hata kuchuja maneno unanidhihirisha kabisa. Ni kweli. Na maana mimi sina maana, yaani sifai kwako. Alafu namwambia mtoto mdogo anilizishi, sijui ya nini. Wewe mwanaume wewe. Kama umenichoka nishakwambia nirudishe kwetu, sitaki kufa na pressure. Umenielewa?
Hivyo mtoto, mbona mambo ya ajabu hivi? Wewe ni wa kumtukana mwalimu wako, kuna uko sawa naye wewe eti?
Kwani unatakaje? Yaani unanipiga mimi?
Eh, nimekupiga eh, na ukitaka na kugonga nyingine.
Sasa utaona.
Inaonyesha nini?
Wife.
Nishakwambia ishia huko, mimi sitaki uniguse.
Wife. Please wife, please basi. Kuwa mpole, kuwa mpole.
Kama ulikuwa unajua hata yangetokea hayo, kwa nini umefanya hivyo? Ni yako ni.
Sawa, na ndio maana nataka nikuombe samahani wife. Wife. Hem, kumbuka tulipotoka mimi na wewe. Tumetoka mbali. Tokea tupo chuo mpaka hivi sasa hivi tupo hapa. Nimepishana na wanawake wangapi mpaka mimi nitoke na mtoto kama yule? Hivi unaona kweli upo sahihi? Ana muonekano gani kutembea na mimi? Okay, sawa. Ila mimi nakuomba samahani kwa sababu wife, mimi nakupenda sana. Na ingawa kama neno langu la mwisho ama kubwa kwako, nahitaji kuwa na wewe na bado nahitaji kuendelea na wewe. Sawa wife.
Yaani Mungu unajua kabisa mimi ninavyokupenda, lakini unapenda tu kuniuzi mimi. Kwa nini unanifanyia vitu vya kijinga? Utasema.
Okay, I'm sorry.
Mimi unanikera. Kila siku unajua kabisa mimi nakupenda, fupi naomba msamaha lazima nitakubali, lakini unanifanyia hivi.
Kwa umenisamehe ama? Okay, poa, ila nimekuja na zawadi yako ambayo unaipenda.
Zawadi gani?
Nakupenda sana.
Karibu. Asante. Dadangu samahani. Unijui, sikujui. Nipotoka kote huko, nimekuja hapa kuja kufikisha taarifa. Kwa mimi mwanafunzi, nasoma katika shule anayofundisha Mwalimu Josede, mume wako. Huko njiani tulipokutana, kanipiga.
Kakupiga kibao wakati mpo darasani au?
Hamna, njiani wakati nakuja huku.
Sasa kakupiga kibao kwa sababu gani?
Mwalimu amenitongoza, anataka kimapenzi.
Kimapenzi?
Kwa hivyo kasema nikimkatalia safari atanibaka.
Jamani, wanaume hawa. Hivi mwanaume amekosa nini? Mbona mimi najaribu kuwa mke mwema kwake? Kwa nini ananifanyia hivi huyu mwanaume jamani eh? Ah, haiwezekani. Hivi wewe unaongea kweli? Ni kweli haya kabisa?
Ni kweli, na safari kasema nisipomkubalia atanibaka.
Lakini kama ananiingia akilini sababu mwanaume yani sasa hivi ana wiki ya pili. Amebadilika humu ndani huyu mwanaume. Yani ni amebadilika. Sio yani nikimwambia hiki anielewi. Mwanaume yani yupo yupo tu. Ananinyima haki zangu za msingi. Hivi jamani huyu mwanaume mimi huyu mwanaume wangu amebadilika na hizi taarifa ulizoniletea hapa, yani naamini asilimia zote